Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, naomba nitumie fursa hii kwanza kumpa pole nyingi ndugu yangu, rafiki yangu, mtani wangu Babu Tale kwa kumpoteza mke wake, mwenza wake na rafiki yake mkubwa. Nafahamu hili ni jambo zito sana kwenye maisha ya mtu yeyote yule ambaye ana mapenzi mema na mkewe. Pole sana kwako, lakini pia pole sana kwa watoto wenu. Nafahamu wengine bado ni wadogo, pengine reality ya kumpoteza mama bado haijazama vizuri kichwani, lakini kwao wote ninawapa pole nyingi sana. Lakini la pili ambalo napenda kusema ni kwamba kwa mtu yeyote yule anayefahamu Babu Tale na anafahamu alivyokuwa karibu sana na mkewe, atakuwa anajua ni kwa kiasi gani Babu Tale ana maumivu makali sana toka taarifa kwamba mkewe ametutoka zilipomfikia. Kwa hivyo ninapenda kusema tu kwamba piga moyo konde, jambo hili ni kubwa, ni zito kwako, lakini hauna wajibu wa kukubali kadri kadari za Mwenyezi Mungu, kadri ambavyo amependa iwe. Kwa hivyo usimkufuru Mungu, usilie sana, usihuzunike sana, bali muombee dua sana mkeo. Lakini kubwa kuliko yote, mashehe wamezungumza kwa kirefu hapa, lakini na sisi maustadhi wadogo wadogo tuseme neno moja kubwa kuliko yote kwa elimu ndogo niliyojaliwa ni wewe kuhakikisha unawalea watoto katika kumtambua Mwenyezi Mungu, kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, ili mwisho wa siku watoto wenu wawe ni watoto wema.